Utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ayuha alhadirun alkiram, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi subhanahu wa ta'ala bilhaqiq, faqad faza almuttaquna istaqu dhalik. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi alkarim, inna lilmuttaqina mafaza. Ayuha alhadirun alkiram, Allah subhanahu wa ta'ala qad ja'ala Allah tabaraka wa ta'ala الزواج آية من آيات الباهرة الدالة على عظمته وحكمته. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul fi al-Qur'an al-Karim, wa min aya ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Fahadhihi al-ayatu al-karima ترسخ ثلاثة أركان أساسية للحياة الزوجية، وهي الخلق من النفس الواحدة، السكن، المودة والرحمة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, zangu katika imani, bila shaka mpo salama na munaendelea vizuri. Na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala bini'mihi wa mashiatihi, ametuwezesha tunaendelea kusikilizana, si kwa ujanja wetu isipokuwa ni kwa rahma na huruma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika ni moja katika jambo la msingi siku zote twasema kumshukuru Allah subhanahu kwa hali hii ya uzima ambayo anayotujalia. Na neema hizi mara nyingi huwa hazionekani kwa yule ambaye hajakaa chini na kujitafakari, kujitazama kwamba mimi ninapumua, inakuwaje kwa mtu ambaye pengine hajapata neema hii ya kupumua? Mimi nina uwezo wa kuzungumza, sasa inakuwaje kwa mtu ambaye hana uwezo wa kuzungumza? Mimi nina afya iliyokuwa njema, hakuna sehemu yoyote ya mwili wangu ambayo inayoniuma wala kunisumbua. Inakuwaje kwa yule ambaye pengine kwa sasa yupo hospitali na yule ambaye pengine saizi anaomba michango kwa viongozi mbalimbali wa kiserikali pamoja na kidini kwa ajili ya kuweza kutibiwa maeneo mbalimbali ikiwemo India na maeneo mengine ambayo yanasifika kwa umadhubuti wa matibabu ya kiafya. Kwa hivyo hii kila mmoja wetu apate sekunde chache kusema alhamdulillah. Why? Bini'matihi tatimmu salihat. Unapokuwa na neema, unapokuwa na afya njema, mambo mazuri ndio yanakwenda vizuri. Lidhan alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala ni'mati alislam, alhamdulillah ala ni'mati siha, alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, kwanza kwa wale ambao wanaofuatilia kupitia mtandao wa YouTube, Kama ndiyo siku yako ya kwanza unatufuatilia kupitia matangazo haya ama mauidha haya, kwanza tuseme tunakukaribisha sana na tukuombe uweze kujisajili katika akaunti yetu hii, ama kwa lugha ya Kiingereza unaita ufanye subscription. Ujisajili, ufanye subscribing, usubscribe akaunti yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Lengo kubwa iweze kukusaidia pale utakapokuwa unahitaji mauidha, unahitaji kujifunza Qur'ani na kadha wa kadha, basi unaingia katika akaunti na unapata fursa ya kuweza kujifunza, kwa sababu yapo mengi yenye faida ambayo tayari ameshaweza kuzungumzwa, lakini pia kufanyika kupitia channel yetu hii ya Tahfidh Online Madrasa. Lakini huu ni mwezi wa 12, na mwezi wa 12 actually ni mwezi wa holiday ama ni mwezi wa mapumziko kwa lugha ya Kiswahili. Sasa kama ni mwezi wa mapumziko Januari, insha Allahu taala tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu. Baada ya kufungua insha Allah tutakuwa na dirisha la usajili kwa wanafunzi ambao wanatarajia kujiunga na tahfidhi. Kwa hiyo dirisha hilo litakuwepo insha Allah. Kwa hiyo pale itakapofika Januari ama kabla ya Januari unaweza ukajisajili muda wote ili uweze kuwa ni mmoja katika watu ambao wameianzisha safari adhimu na ya kipekee ya kutafuta elimu ya dini tukufu ya Kiislamu. Ni moja katika mambo mazuri sana haya. Sasa leo insha Allahu taala tarehe ngapi leo? Tarehe 13 Disemba. Leo insha Allah ndugu zangu katika imani, nimeona kwanza tubadilishane fikra na tupeane elimu juu ya jambo moja muhimu sana na nzuri. Lakini nijitambulishe, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir. Moja katika jambo ambalo nimetamani tuweze kubadilishana fikra, ikiwa ninyi ni wanafunzi, lakini inawezekana wapo wanaonisikiliza ambao wamenipita kiwango cha elimu na maarifa, na Uislamu umeitwa ama sisi tumeitwa ni umma bora. Kwa nini? Ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna anil munkar, wakatazana yaliyokuwa mabaya, mnaamrishana yaliyokuwa mazuri. Sasa leo insha Allah tutakwenda kukumbushana kwa dakika kadhaa ama kwa muda mchache, tutakwenda kukumbushana kuhusu mada isemayo hivi ndivyo harusi za Kiislamu zinavyopaswa ziwe ama zinavyotakiwa kuwa. Najua katika nyinyi ambao pengine mumejiunga darasani kwa sasa mkiwa mnasikiliza darasa hili, ama kwa wengine ambao wanasikiliza kupitia YouTube, inawezekana wewe ni mzazi mlezi ambaye aidha umepanga baada ya muda fulani unatarajia kumuoza binti yako, ama baada ya muda fulani unatarajia kufanya harusi kwa ajili ya kijana wako, aidha awe wa kiume ama awe wa kike. Ama inawezekana wewe ni mlezi tu, ama pengine wewe ni msimamizi tu wa mtu fulani, pengine ni mlezi, kama ni mama, kama ni baba, kama ni shangazi ama whatever, lakini ni mtu ambaye mwenye masuhulia juu ya mtu fulani. Sasa kuna makosa mengi sana ambayo kimsingi yanafanyika katika hizi harusi zetu, katika haya mambo yetu ambayo tunayokwenda nayo kila siku, na makosa haya kidogo yamekuwa ni miraran wa tikraran, inarudiwa sana mara kwa mara. Sasa tusipokuwa ni wenye kukumbushana na kinaa hii ama channel hii ambayo tunaitumia, ni moja katika nyenzo ambazo zinamfanya mtu aweze kupata elimu na maarifa, ajue kwamba of course hili ni baya, I have to escape it immediately, na hili ni zuri, I have to do it as much as I can. Sasa pale linapoonekana baya na watu wakalinyamazia, inakuwa ni mtihani ambapo watu sasa watachukua scenario hile ndio mfumo sahihi namna gani mtu anatakiwa aweze kuwa. You know why I have chosen this topic to talk to you or to remind you with? Kwa nini nimechagua topic hii? Ni sehemu ya title ya kuweza kuwakumbusha nyinyi ndugu zangu katika imani. Nyinyi ni mashahidi katika harusi, waweza kumuona mwanamke wa Kiislamu masha Allahu Taala Amejistiri ama ni mwenye mashaallah, wazazi wake ni wenye kutaallaq na dini ya Kiislamu, mashaallah tabaraka wa taala, wazazi wake ni watu wenye dini, na kama ni madhehebu yao basi ni madhehebu ya salafi, pengine ni madhehebu mazuri kabisa, itikadi yao ni itikadi ya kisalafi, mashaallah. Na binti ni binti ambaye amelazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni binti ambaye amefuata mwenendo wa wema waliotangulia. Tunamzungumzia kama mfano mzuri wa kuigwa Bibi Khadija radhiallahu ta'ala anha, a love of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a wife of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binti waweza kumkuta ni mwenye kujistiri vizuri sana, vizuri sana. Familia yake ambayo anatoka ni familia nzuri sana, lakini maa asaf, siku ya harusi kama ulikuwa hujawahi kuona uso wake utauona. Tamam. Siku ya harusi kama ulikuwa hujawahi kuona mikono yake kama ni meupe sana, kama ni meusi sana, kama ni ya rangi fulani, utaiona siku ya harusi. Kama ulitamani kuona uso wake, uone jinsi ambavyo alivyoumbika na jinsi ambavyo uzuri wake ulivyo, utauona siku ya harusi. Sasa generally, actually, hivi vitu vyote vinafanywa, inawezekana wanaofanya wanajua kwamba hili jambo halifai, isipokuwa wao wameona ni normal kufanya vile, ni rahisi na ni kawaida kufanya vile. Why? Kwa sababu imekuwa ni kawaida katika jamii jambo lile kufanyika na hakuna ambaye anayekemea. Inawezekana kukemea kwa waziwazi ama kukemea kwa kificho. Sasa ndugu zangu katika imani, hebu twende tukafafanue harusi za Kiislamu zinapaswa kuwa vipi? Harusi za Kiislamu ndugu zangu, kwanza tutambue suala la kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala anapotuletea jambo fulani, ndani yake anaweka condition. Sawa sawa, eh? Yani for example, tunapoitazama sala, right? Sala haiwezi kutimia vizuri mpaka zile conditions zake ziweze kuwa applied in a proper way. Tukitazama pia ibada ya haji, tamam. Ibada ya haji ni ibada ambayo makhsusan ala waqtin ma'lum, ni ibada ambayo ni maalum kwa wakati maalum, lakini yenyewe pia ina conditions zake. What does it mean? Unapokuwa umeinteract, umeingilia na umetake out, umepunguza moja katika masharti ya ile ibada, manake ibada yako aidha haikubaliki ama itakubalika, lakini itakuwa na mapungufu. It is the same thing tunapokwenda katika upande wa ibada ya ndoa. First of all, all Muslims over the world wanapaswa wajue ya kwamba ndoa, ama kwa lugha rahisi twaita harus. Harusi ni moja katika jambo ambalo it's very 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 serious, very serious matter, very serious matter. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya hili jambo la ndoa kuwa ni zito zaidi, amelipa uzito huu miongoni mwa alama za kumtambulisha Allah ama kutambulisha uwepo wa Allah, kukuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala yupo, ni suala hili la ndoa. Yaani suala la ndoa watu wanaweza kalichukulia ni rahisi sana, lakini ni jambo ambalo linamtambulisha mwanadamu kwamba Mola wake yupo, uwepo wa Mola wake. Si kama naeleweka vizuri, eh? Sasa kama nilivyosema awali, kila jambo, kila ibada lina masharti yake, lina vitu vyake ambavyo hivyo tutaweza kusema kwamba ni miiko, haifai kuweza kufanya nini, kuvifanya. Ndoa ya Kiislamu inapaswa iwe vipi? Kwanza, cha kwanza ndugu yangu katika imani, lazima ujue, lazima utambue, lazima uelewe ya kwamba suala la harusi si tu peke yake sherehe, si tu peke yake watu kula chakula vizuri, watu kunywa, watu kufanya nini. Suala la harusi, kila akili ya muoaji na muozeshaji na muolewaji lazima iwe ni yenye kutambua ya kwamba ndoa ni ibada ambayo ni very sensitive, ndiyo ambayo itakayofanya iwapatie generation nzuri zaidi, ni kupitia ibada ya ndoa. Sasa ni jukumu la kila muolewaji, kwanza cha kwanza ajue kwamba mimi ninakwenda kufanya nini. Ni jukumu la mzazi, mimi mtoto wangu nakwenda kumfanyia sherehe ama mtoto wangu nakwenda kumfanyisha ibada ambayo itakwenda kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sijui kama tupo sawa sawa hapo, eh? Sasa swala la ibada ya ndoa, mwanadamu kama hana nia, kwa sababu innamal a'malu binniyat, lazima mtu ajue, aelewe ya kwamba ninakwenda kwenye ibada. Mbali na zile sherehe na nini, lazima mtu awe na nia ya kwamba hii naifanya kwa lengo la kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndoa ya Muislamu, jambo la kwanza ni lazima iwe na nia ndani yake kwamba hili jambo ni nini? Ni ibada. Si kama naeleweka vizuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema katika Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya kwamba Allah tabaraka wa Ta'ala hakuumba majini wala wanadamu isipokuwa lengo kubwa ni muabudu. Kwa hiyo moja katika ibada ambayo muhimu na kubwa ni kuweza watu wanapoingia katika sala la ndoa. Na pia imekuja hadithi ambayo imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim, sema ya ma'ashara shabab man istata'a minkum le alba'ata falyatazawwaj, si ndio eh? Kwamba yeyote mwenye uwezo wa kuweza kuhimili sawa sawa yale mambo na nini ya ndoa, basi aingie katika ndoa. Kwa hiyo kwamba suala la kwanza, jambo la kwanza kabisa, muozeshaji, muolewaji, muoaji lazima wote wajue kwamba lile jambo si sherehe peke yake, badala yake ni swala ambalo ni la ibada, na ibada mara nyingi huwa haihitaji mchezo mchezo. Hilo swala la kwanza. Kwa hiyo baada ya kuwa na nia sahihi, watambue kwamba lile ni swala ambalo limeamrishwa na Allah, si swala la kitamaduni. Maanake kama ni swala la ibada, basi litakwenda kufanywa kwa misingi ile ya ibada. Inshallah tutakuja kuifafanua. Tamam. Sasa jambo la pili, ndoa ya Waislamu inapaswa kuwa nini ama iwe vipi? Lazima ndoa ya Waislamu hususan sherehe iwe ni yenye kutenganisha baina ya wanawake na wanaume. Ukisha rudi katika swali langu kwamba ndoa ya Muislamu inatakiwa iwe vipi, nafikiri hii ndio itakuwa pointi ya kwanza ambayo ni muhimu sana mtu kuweza kuielewa. Watu wanapaswa kuweza kutenganishwa kati ya mwanamke na mwanaume. Nazungumzia kati ya wanawake waliohudhuria katika ile ndoa na wanaume waliohudhuria katika ile ndoa. Ndugu zangu katika imani, swala la kuna kitu katika lugha ya Kiarabu inaitwa al-ikhtilato, masala ya mchanganyiko, yani kuchanganyikana. Sheikh Ibn Baz alipokuja kuzungumzia swala hili akalitafsiri ama akalizungumzia kwa uzito zaidi, akasema al-ikhtilatu babu adhimun min abwabi alfitan ama alfitna, yani mchanganyiko kati ya mwanamke na mwanaume ni Mmoja katika mlango rahisi sana ya kuweza kupatikana fitna. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umekuja kufanya urahisi, lakini kadhalika umekuja kuleta kila mmoja katika waumini wawe na heshima na mipaka ya interaction. Swala la mchanganyiko kadhalika pia limezungumziwa katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Suratul Ahzab, kama sikosei ni aya 53 kuanzia 53, asema wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, yani kwamba kutazama ama kuonyesha kwamba uharamu wa kuwa na ikhtilata, kuwa na mchanganyiko kati ya mwanamke na mwanaume. Asema mnapotaka ama mnapokuwa mnahitaji, hili ilishuka kwa ajili ya masahaba wanapokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini wengine, kwamba mnapokuwa munaomba kitu fulani, labda muomba maji ya kunywa, mmefika kwenye nyumba mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muomba maji ya kunywa, mnataka kuuliza jambo, mnataka kufanya nini? Sasa mkitaka kufanya hivyo, fasaluhunna min warai hijab, ulizeni ama ombeni, takeni hayo mahitaji yenu mkiwa nyuma ya hijab. Hijab maana yake nini? Muwe nyuma ya pazia, musiwe na muonekano, msichanganyike kati ya mwanamke na mwanaume. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo katika ndoa ya Muislamu lazima kuwe na utaratibu siku ile ya sherehe, sawa sawa eh? Bibi harusi, babu harusi, ama pengine harusi inafanyika pale, kusiwe katika ule ukumbi kuna ikhtilat, sawa sawa, kati ya mwanamke na mwanaume, kati ya wanawake na wanaume. Kwa hiyo mtu ambaye anakwenda kukodi ukumbi lazima amueleze yule mhusika ama DJ ama nani, sawa sawa eh? Kuwa na DJ katika nanili katika harusi yako si haramu, nitakuja kuelezea. Kwa hiyo amueleze yule DJ ya kwamba hii harusi itakayofanyika sisi tunahitaji mazingira ya eneo letu iwe hivi, wanawake wawe mbali kabisa na wanaume. Sasa yeye katika ukumbi wako una huo utaratibu? Unajua nini? Bwana, sisi ni Waislamu ambao tuna utaratibu wetu wa maisha. Kwa kama itawezekana, unaweza ukanitafutia tenti jeusi. Sasa tenti jeusi mbona harusi haitakuwa hivi? Sasa wewe ndio unaitoa pesa ama mimi ndio ninaitoa pesa? Sawa sawa. Kwa hiyo msimamizi wa harusi, huu ujumbe uwe mahsus. Sitaki niongee sana Kiarabu, nataka nitoe maelezo mengi ya Kiswahili ili kila mmoja iwe clear kwake. Kwako wewe mama msimamizi, hususan hapa wanawake ndio unakuwa, kwa sababu mara nyingi wanaume huwa tunakaa pembeni eh? Kwamba jambo la na hapa pia wanaume wanakuwa na masuhulia makubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe baba waozesha binti yako. Nimesha experience harusi nyingi sana. Wamkuta mzazi amekaa kule anakunywa chai, mama ndo anahangaika, dada za watu walikuwa kwa nini? Kwa sababu anayeolewa ni binti. Kwa hiyo yeye hana yale masuhulia. Subhanallah. Ujumbe huu wafikie wanawake walezi, wafikie wanaume walezi. Wewe mama ambaye unasimamia harusi ya mtoto wako, wewe mama ambaye una coordinate, ndiye unasimamia masala yote, masala ya ukumbi, kitchen party, sijui nini, make sure katika huo ukumbi hakuna mchanganyiko kati ya nani? Kati ya nani na nani? Mwanamke, wanawake na wanaume. Shaelezea sana nafikiri katika lecture iliyopita nyuma, ukitazama pia kwa wale ambao wanafuatilia kupitia YouTube watakuwa wametazama na kusikiliza pia yale ambayo tumeyazungumza mengi kuhusu masala ya ikhtilatat, mwanamke atakiwa hivi na kadhalika. Sasa wewe ambaye msimamizi wa harusi, ni vyema na ni vizuri sana, hakikisha wewe kama Muislamu na hili jambo linakwenda, the best question that you need to ask yourself, kwamba kama mimi nitakiuka sheria katika sheria za ndoa, sawa sawa, mambo ambayo yanayofanya yampendeze Allah katika hii ibada, si ndio? Je, ibada yangu itakuwa na usahihi? Na kama ibada hii itakosa usahihi, watoto hawa watakwenda kupata baraka katika maisha yao? Mimi Muda mwingine naweza nikadiriki kusema kwamba wamkuta mtu anapitia mitihani mingi sana katika ndoa yake. Kaolewa wiki moja, wiki ya pili, ama pengine baada ya miezi miwili mitatu, tayari ushaanza ugomvi. Lakini kadhalika mtu mtoto hapati na kadhalika. Inawezekana watu walikosea katika masala mazima ya kukondakti ile harusi. Watu walifanya kimila, suala la ibada watu walilifanya kwa mila. Inawezekana, Allahu ya'lam, Allah a'la wa a'lam, Allahu alimun bidhati sudur, Allahu alimun bikulli shay'in. Lakini na wasiwasi mkubwa sana, matatizo mengi pia yanayotokea. Tukitazama background ya jinsi ambavyo ndoa zilivyofungwa, ndoa zimefungwa kiholela sana. Badala ya ndoa kufungwa katika itikadi ya kiibada, watu wanafunga katika itikadi ya tamalizia. Sasa kwa suala la kwanza muhimu sana, watu waweze kutenganishwa, kusiwe na mwingiliano. Tumeona, tumetazama video mbalimbali na nyinyi pia mtakuwa mashahidi katika mitandao ya kijamii inapokuwa suala la harusi katika ule ukumbi pale, si ndio? Katika holu lile, na naeleza vizuri eh? Unajua uzuri zaidi ni kwamba yani mnafundishwa na mtu ambaye ana experience na hivi vitu. Sisi tushaishi maisha yote, maisha ya ukumbini tumeshaishi, maisha ya mitaani tunajua watu wakifanya hivi hili inakuwa hivi, unaeleka eh? Sasa tunashuhudia katika kanda mbalimbali ama video mbalimbali zinaonyesha harusi za Kiislamu, siku ya kutunzana ama siku ya sijui ya kumwaga binti ama siku ile ya harusi, watu wanaruka dundo. Unajua dundo eh? Nitakuja nielezee mbele. Watu wanacheza kwa pamoja, wanawake, wanaume yupo nyuma mwanamke, na hii harusi watu wanatarajia kwamba ni sehemu pia ya ibada. Wewe ni mwanadamu mwenye akili timamu, mwenye kufikiria vizuri, unaweza ukafikiria alafu ukapata majibu kwamba hii ndoa inakuwa ni ndoa kweli ambayo imefuata misingi ya Kiislamu ama inakuwa ni ndoa ambayo imefuata misingi na tamaduni za watu. Kwa hiyo jambo la muhimu sana, suala la kutenganishwa kati ya mwanamke na mwanaume si suala ambalo la khiari, ni suala ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelihimiza, ni sehemu ya ukamilifu wa kwa maana kwamba ndiyo sehemu ama ni kitu bora ambacho kinaifanya ndoa ya Kiislamu iweze kuwa imefuata ile misingi yake. Haya, swala lingine ndugu zangu katika imani, hapa nitakuja kwenye kuepuka music na dansi za haramu. Hii sasa ndo sehemu ile ambayo watu wanaruka dundo. Naeleweka vizuri eh? Yaani nyinyi jamani, jaribuni kufanya research, jaribuni kufanya research zenu binafsi. Tamam? Zinapokuwa harusi zinapokuwa harusi, ni nini ambacho kinachofanyika? Ni DJ gani ambaye anayekwenda kuchukuliwa? Katika maisha yangu mimi sijawahi kuexperience, sijawahi kuona harusi ndani yake labda zapigwa na shidi ambazo hazina vinanda. Nachukulia mfano, zipo vijana wapo, mashallahu tabarakallah, wapo ambao wanaoimba na shidi, wapo vijana, na zipo na shidi ambazo zinahamasisha, zinaonyesha kwamba hii ni ndoa ama hii ni harusi. Ni harusi chache sana ambazo katika hizo harusi, katika ule ukumbi watu yani wakaacha kusikiliza music. Si ajabu wewe kama ambao umekwenda kuhudhuria harusi, mfungishaji harusi, kwa maana kwamba namzungumzia mzazi pamoja na yule mtoto ambaye anaolewa ama anakuoa, wote ni Waislamu. Si ajabu kumkuta mtoto wa shekhe ambaye baba yake ni imamu wa msikiti ama pengine ni mwalimu wa madrasa. Si ajabu kumkuta mwalimu wa madrasa, kijana mwalimu wa madrasa, sawa, amekwenda kuoa naye akaruhusu hizi Masala ya music yakafanyika katika ukumbi ama siku ya sherehe ya harusi yake. Si ajabu, si ajabu siku ya harusi bibi harusi mwenyewe kwanza anakupangia playlist. Sasa anti ama pengine mama ama dada, katika harusi yangu mimi nahitaji playlist pale, tukiwa tunakuja pale tunatambulishwa ukumbini pale, nimemkamata mkono mume wangu Pale nahitaji playlist ya kwanza kwanza nataka wimbo wa Zuchu niwaonyeshe wale waliosema siolewi. Halafu wimbo wa pili nataka mwimbo sijui wa nani, niwaonyeshe watu fulani kuhusu kitu fulani. Playlist inapangwa pale. Sasa ndio tunahitaji kuwauliza nyinyi ambao mfanya haya mambo, hii ni sehemu ya Uislamu? Kama ibada kweli, na nyinyi mnathibitisha suala la ndoa ni ibada, je, haya mnayoyafanya ni sehemu ya ibada? Hivi leo ukawa na maji, tamam, ukawa na maji ambayo ni masafi tu, ambayo maji hayo unaweza ukanywa, unaweza kutia udhu, lakini katika yale maji ambayo yapo salama, ukaja ukatia kijinyesi mule, ukatia pengine pombe mule ndani, hayo maji yataendelea kutumika? Hayo maji yatafaa katika matumizi ya ibada? Hayo maji yatafaa kwa ajili ya kutilia udhu wa kusoma Qur'an? Hayo maji yatafaa kwa ajili ya kutilia udhu wa kuswali? Sasa ndivyo hivyo katika swala la harusi. Hivi nani katika nyinyi ambaye hajui kwamba masala ya music ni haramu? Ni nani katika nyinyi? Hususan I'm talking to the ladies. Ninazungumza na nyinyi wanawake wa Kiislamu, maana nyinyi ndio wataalamu sana wa kutengeneza haya mambo yakawa. Ehe. Hivi nyinyi, wewe mama wa Kiislamu, wewe usokuwa na haya, wewe mama wa Kiislamu hujui kwamba swala la kusikiliza music ni haram? Hujui? Kwa sababu yawezekana, najua Waislamu sisi tunakimbilia katika nukta moja kwamba sasa shehe, jamani, mimi sijajua kumbe dhambi. Hebu niambie we mama ambaye unasikiliza mawaidha haya leo, hivi wewe unataka kuniambia mpaka sasa hivi haujui kwamba kusikiliza music ni haramu? Hujui? Tayib, najua unajua. Sasa kama wajua kwamba kusikiliza music ni haramu, iweje katika harusi suala ambalo ni ibada, usiku kinakesha kigodoro, asubuhi shekhe anakuja kufungisha ndoa kwa dua nzuri, alafu mkimaliza kwenda ukumbini kwenda kuagana, muna kwenda kuagana kwa wimbo wa Zuchu na Diamond sijui na Jux na nani. Haya mambo nyinyi mmeyatoa wapi? Hamujui kwamba ni haramu? Fasalu anfusakum in kuntum mu'minin. Jiulizeni mara mbili mbili kama kweli ninyi ni waumini, jiulizeni hili jambo. Kisa shangazi kataka, kwa sababu yeye ametoa. Na sasa hivi kuna mfumo ule, nimeona sehemu kuna mfumo, yani DJ, si ndio? Yani ana playlist, ana request yani ana playlist sawa sawa, ana request zile, ana yale maombi. Mfano shangazi kutoka Dar es Salaam ameomba wimbo taarabu. Nyinyi mara nyingi wanaekaga sana taarabu, tunajua. Sasa nyinyi watu wa pwani, nyinyi ndio mna mitihani sana nyinyi watu wa pwani, nyinyi watu wa pwani. Akuta pale DJ ana playlist. Hai, sasa hivi tunataka tumlete shangazi mtu. Tunajua jamani, ama msichukulie poa. Ehe. Tunamleta shangazi mtu sasa hivi katika stage. Shangazi ametokea Dar es Salaam, anataka kuja kumtunza binti yake, amemlea kwa uchungu. Inawekwa pale taarabu ambayo inayoendana na ule na kile kina, kama ni shangazi basi uchungu wa mama, sijui ya ujuae nani. Sijui ni kama naeleweka vizuri. Haya mambo nyinyi mnayajua na nyinyi mnakwenda katika mashughuli na mnayashuhudia. Inapigwa pale taarabu, watu wanacheza, watu wanaruka, watu wanafanya nini, watu wanafanya nini. Tamam. Haya, atakuja mama, mama anakuja kumtunza mtoto wake. Mama kidogo ataelezewa pale na DJ, jamani, huyo ndo mama amemlea mtoto wake kwa tabu sana, Mtoto wake amempambania sana, sijui amemzaa kwa operation, sijui na nini na nini, alinusurika kufa. Basi binti naye pale anamwaga machozi, anakwenda kumpokea mama yake. Sasa nini kinachopigwa kumleta mama? DJ mlete mama. DJ mlete mama, namleta kwa nini? Nyinyi wenyewe mnajua, sitaki nielezee sana. Sasa hivi vitu watu wanaweza wakavichukulia vya kawaida sana, kama common, kama vitu vya kawaida sana, isipokuwa ni vitu ambavyo vinakwenda kudistract kwa asilimia kubwa na kuvunja baraka katika maisha ya wale wanandoa. Sababu nyinyi mtasherehekea within 2 hours, 3 hours, 6 hours, right? Lakini wale watakwenda kuishi more than 100 years, watakwenda kuishi more than 90 years, watakwenda kuishi more than 60 years. Kuna baraka ambazo mnakuwa mnazipunguza, ilhali inawezekana wazipunguza kwa ujinga wa kutojua, ama mwazipunguza pengine kwa kujua na mnafanya makusudi. Kwa hiyo suala la kusikiliza music actually tunajua wote ni haram, ni suala ambalo limekemewa kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo masuala haya ya music na dance ambazo ni za haramu kwa kweli ni moja katika vitu ambavyo vya haramu, na sisi tunajua kwamba music ni sehemu ya sauti ya sheitani. Sawa sawa, eh? Yeah. Yani ukitaka ujiharibu wewe kiimani yako, sikiliza music. Nakupa wiki moja tu, kile ulichohifadhi kitapotea, lakini pia imani yako itashuka. Sasa hii anasema Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, anasema kulizungumzia swala la music, anasema almaazif sababu alfusuqu amin liqaswati alqulub, yani music ni sababu ya moyo kuweza kuingiwa giza la sheitani, moyo kuweza kufa kabisa, unakuwa hausikilizi kabisa haki. Kwa hiyo Islam actually umeruhusu. Sasa hapa watu wanaweza kauliza, sasa je, ustadhi, nini mbadala wa hiki? Kama kwa sababu sherehe mara nyingi huwa haiendi bila tarimbe, bila nini, yani sherehe ikaenda hivi hivi tu, na no. Tunafanyeje? Uislamu umekuja na mbadala. Actually Uislamu umeruhusu dufu, lakini kwa masharti. Uislamu umeruhusu dufu kwa masharti. Sharti la kwanza, dufu liwe upande wa wanawake tu. Yani dufu limeruhusiwa kwa wanawake, na dufu hilo liwe ni ndani yake linapigwa, ama yale ambayo yanayoimbwa katika hiyo dufu yawe ni maneno ambayo mazuri yenye kusifia kile kitu na kuhitaji baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala, asiwe maneno ya kuweza kumsengenya mtu, kumkejeli mtu, mulisema haolewi, mbona kaolewa? Hey! Hivyo vitu vya haramu, kwa sababu suala la harusi ama suala la ndoa ni qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama watu, no matter what people spoke about her, spoke about him, huna haja ya kuweza kurespond kwa mfumo huo. Mulisema haolewi, mbona kaolewa? Hakuna. Kwa hiyo dufu pia lipo, lakini kwa masharti. Sharti la kwanza katika hiyo dufu, kwanza dufu lipigwe na wanawake. Jambo la pili, dufu lisiwe na maneno ndani yake na maneno machafu. Kuonyesha furaha ya halali hakuna shida, lakini ni yale yanayozungumza katika hiyo furaha ndiyo ambayo yanakwenda kuifanya haramu sasa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo watu waweze kuzingatia. Lakini pia sasa hivi kuna vijana ambao mashallah wanaimba anashid. Zipo hizi anashid mashallah. Kina Faiz Luheta, sijui kina nani, ambazo hazina ala za music. Naeleweka, eh? Kwa hiyo watu wanaweza kutumia mfumo huu kwa ajili ya kuweza kuepuka hizi fitan na kadhalika na kadhalika. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mjuzi. Kwa hiyo tujiepushe na masala haya ya music, badala yake tutumie mbadala wake, tuwe ni wenye kufanya vitu ambavyo ndani yake vinataallaq na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swala lingine la muhimu ni mwanamke, binti kujistiri. Na leo kwa wale ambao wenye namba yangu huwa mara nyingi napenda nilichapisha status, right? Nilichapisha status ambayo Inasema niliuliza watu katika status yangu, nikauliza nikasema hivi, kwa nini siku zote yani siku ya ndoa mwanaume huvaa vizuri sana kwa staha, kujistiri, lakini mwanamke ama wanawake, hususan hapa namzungumzia mwanamke yule binti ambaye anaolewa, mwanamke anavaa uchi hatari, hujawahi kuona. Inawezekana awali ni binti ambaye mashaallah tabarakallah anajistiri vizuri, lakini sasa siku ya harusi inakuwa kwake ni sehemu ya kujibwagalua ama kujiachia. Nikauliza shida ni nini? Mashaallah, kuna watu ambao walireply wakatoa maoni yao kwamba bwana ustadhi, inakuwa tu ni mitihani ya kidunia. Unajua kitu ambacho mimi nakuja kuobserve, matendo mengi ambayo ya hovyo hovyo yanayofanywa na wanawake mara nyingi wanafanya makusudi, si kwa kutojua, wanafanya makusudi. Yaani kuna muda mtu anajitoa tu akili, kwani swala la siku moja tu ili, hakuna dhambi ndogo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, swala la muhimu sana ni kujistiri kwa vazi la Kiislamu. Si kama naeleweka vizuri. Ukhti Halima Kifalu kuna siku alikuja kuzungumzia masala mazima ya kujistiri. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa avae vipi na kadhalika, alishaelezea sana. Sasa siku ya harusi, ndugu yangu katika imani, harusi yako, harusi hapa nazungumza na wewe kijana ambaye unakwenda kuoa, wewe binti ambaye unakwenda kuolewa, wewe mzazi ambaye unakwenda kuozesha, zingatia ya binti yako wa Kiislamu. Wewe binti, zingatia suala la kujisitiri kwa vazi la Kiislamu. Wewe mwanaume, wewe kijana wa Kiislamu, zingatia, kataa, kuwa na msimamo. Wamemvesha mke wako vazi ambalo wewe hujaridhika nalo, waambie mimi sikubali ndoa mpaka vazi hili avuliwe, aveshe vazi ambalo mimi nitaliridhia, ambalo halikwendi kinyume na mipaka ya Allah tabaraka wa taala. That is, mwanaume lazima awe na msimamo. Wewe kama baba sema, kwa sababu ndiye mwenye kutoa ruhusa ya binti yako aolewe, ndoa yake haitoweza kupita mpaka wewe ukubali. Sema mimi hapa siozeshi mpaka binti avae vizuri. Siwezi kumruhusu binti amevaa gauni lina marinda marinda, amevaa gauni mikono mifupi, amevaa gauni na mikono mirefu, lakini mikono yake inaonekana, gauni linameremeta, gauni linafanya nini? Wewe kama baba wa Kiislamu kuwa na msimamo. Wewe kama mama wa Kiislamu, wewe kama mama wa Kiislamu kuwa na msimamo juu ya harusi ambayo unakwenda kuiozesha, kwa sababu wewe una masuhulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuuliza juu ya hayo ambayo unaoyafanya. Hivi kuna uharamu gani na kitu gani kwa Waislamu kinapungua endapo harusi ikawa kwa mfumo huu? Binti akaolewa, ikashonwa hijabu ama nguo ambayo hata kama itakuwa na gharama ya kiasi cha milioni, ikashonwa gauni la heshima, lakini lenye kufata taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi mnajua masharti ya vazi la kichamungu kwa mwanamke, tulishaelezea sana. Yaani kuna kitu gani kinachopungua mwanamke akavaa hijabu yake, ninja yake, ama tunaita niqabu, akavaa full hijabu ambayo ni jeusi? Kwa sababu vitambaa vipo na quality tofauti tofauti, vitambaa vipo kwa quality tofauti tofauti. Kuna baadhi ambao wanahusika hapa na masala ya nguo, huwa pia namuona Mwamini anaposti na baadhi ya ukhti wengine wanaposti. Vipo vitambaa ambavyo vipo na quality, gharama yake ni kubwa sana kuliko hata hayo magauni mnayoyanunua. Hivi mtu anapungukiwa na nini anapovaa hijabu hata kama ya bei kubwa, lakini kastiri mwili wake mzuri, Haonekani sehemu yoyote aliyochora chora. Kuchora amechora kwa ajili ya mume wake, si kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine. Kuna kitu gani ambacho hasa kinapungua katika maisha ya mwanamke? Okay. Maana yake kama hakuna kitu kinachopungua, maana yake katika hili suala la kutojistiri mwanamke anakuwa na dhana mbili. Dhana ya kwanza ni riaa, na hii ndiyo dhana kuu, kwamba nataka watu wanione nilivyovaa, wanione nilivyopendeza. Na sasa hivi imekuwa ni kawaida kwa wanawake kwamba shoga umetoka, yani ile wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani haipo tena, kwamba shirikianeni katika mambo ambayo mazuri, peaneni support katika mambo mazuri. Sasa hivi hakuna kabisa, hakuna. Alasaf, subhanallah. Binti anamwambia shoga yake, sasa shoga, mimi ndo harusi yangu imekaribia, ninafanyeje sasa kwenye hili? Ah, shoga, kuna kitambaa kizuri ama kuna dada napiga makeup vizuri. Of course yes, kupiga makeup kwa mwanamke ni jambo ambalo very important, lakini hiyo makeup unampigia nani? Kupiga hina, sijui kupaka hina, yes it's very very important, lakini unamfanyia nani? Je, wanawake tunawafundisha kila siku, mwanamke viungo gani anatakiwa aonyeshe na viungo gani hapaswi kuonyesha. Sasa leo harusi za leo, mwanamke ana make sure, anahakikisha ya kwamba hina aliyoipaka inaonekana. Kuna mwingine anafanya ujinga huu, mimi naita ujinga, naita ujinga. Yaani kavaa gauni zuri kubwa, kwenye miguu kapiga hina, atataka alinyanyue lile gauni ili watu katika anapopiga picha ile hina ionekane, anapopita pale pengine ukumbini ile hina ionekane. Ni mimi naita ujinga. Sasa hivi vyote ni kwa ajili ya kumuonyesha nani? Okay, maana yake katika hii harusi ambayo inayofanyika ndani yake kuna nini? Kuna riaa. Sasa wewe unatarajia vipi malipo ya ibada unayoifanya ambayo ndani yake kuna riaa ambayo inayofanyika? Unatarajia malipo gani? Yaani leo mfano sawa, tunasema kwamba unaswali, lakini swala yako hauifanyi exactly for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. Huifanyi kwa lengo la kutaka radhi za Allah, unafanya ili watu wakuone. Ah, shekhe, yule dada anaswali, we haumpite muda wa swala, wapenda sifa. Sasa wewe unatarajia kwamba utapata thawabu kwa Allah? Sasa ndugu zangu katika imani, jitahidini sana suala la kujistiri. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nisaan kasiyatun ariyatun ariyatun. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaona watu ambao wapo motoni, akasema miongoni mwao ni wale wanawake ambao wamevaa lakini kama hawajavaa, wamevaa lakini bado wapo uchi. Jaribuni kubadilisha mifumo, taratibu zenu, jinsi mnavyoconduct hizo harusi zenu. Jaribuni kufanya suala la ibada liwe kweli ibada ya Allah na sio kulifanya katika mfumo wa mila. Kwa hiyo Uislamu unatuambia yudnina alaihinna min jalabibihinna, lazima mwanamke wa Kiislamu waweze kujishushia mashungi yao. Unajua vizuri sana. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni vyema na ni muhimu sana kwako mwanaume wa Kiislamu. Mimi nazungumza na kijana wewe ambaye unatarajia kuoa, kuwa na msimamo. Mke wako asiwe ni mwenye kuonekana onekana holela holela tu, yani kama dagaa yani. Yani mke wako imekuwa kama nyanya yani, kila mmoja anamuona. Lazima mwanaume awe na wivu kwa mke wake. Nafikia hatua anasema mwanamke ambaye, yani mwanaume ambaye anaruhusu uzuri wa mke wake kuwa exposed kwa kila mwanaume, ana changamoto huyu. Ana changamoto katika fikra, ana changamoto katika maamuzi. Mwanaume lazima uwe na msimamo. Kwa hiyo wewe kijana ambaye unakwenda kuoa, make sure unakuwa na msimamo ambao ni thabit. Make sure unakuwa na msimamo ambao ni thabit. Kwa mimi Harusi ninakwenda kuoa na mimi ndiye nitakayekuwa na masuhulia juu ya huyu mwanamke. Ninachoomba wazazi wangu kwa heshima na taadhima, ninaomba nyinyi mvesheni nguo yenu, lakini mimi nitakapofika nitahitaji kumwona na nguo hizi. Sasa changamoto sasa, usije ukawa kijana ambaye anazungumza na nakutetea hapa, ukawa pesa ya gauni hujatoa alafu nataka apendeze. Ah, sio hivyo. Utoe pesa ya kuvaa, ruhusu. Unajua kuna sehemu wanakuwa wao wana utamaduni wao. Yaani kuna sehemu kuna mtu anakwenda kuoa katika nyumba ambayo hawana utamaduni wa Kiislamu mzuri. Sasa usitumie sana jazba. Waambie nyinyi mvesheni gauni lenu, mvesheni hiyo nguo ambayo mnataka kumvesha, lakini mimi nikishafika sitaki nimuone na hizi nguo, naomba avae nguo hizi. Kwa hiyo mwanaume lazima awe na msimamo. Usikubali tu mke wako ameveshwa veshwa manguo ya ajabu ajabu. Hapana, si vizuri mke wako ile siku ya harusi kila mmoja akaona uzuri wake. Kuna wengine wana hasad pale. Kuna wengine hawajui kusema mashallah. Kuna wengine watamtamani pale pale. Sasa wewe kijana na hata wewe mzazi wa kiume, wewe unakubali vipi binti yako awe exposed kwa kila mtu? Ad-dayuth la yadkhulu al-janna, asiyekuwa na wivu kuingia peponi kwake ni mwiko. Kwa hivyo watu ni vyema wakawa ni wenye kufata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo baada ya hilo, jambo lingine ni harusi. Harusi ya Kiislamu iwe ni yenye mahari ndogo, na hili jambo litakiwa niliweke mwanzoni, lakini ya harusi ya Kiislamu iwe ni ile ambayo yenye mahari ndogo ama ambayo yenye urahisi katika kufanyika kwake. Yaani harusi ya Kiislamu isiwe na masharti mengi sana, na hii point nitakuja kuilink na point inayosema harusi ya Kiislamu isiwe ni mwanzo wa maisha ya madeni kwa wanandoa. Yaani harusi isiwe ni chanzo cha madeni na mateso. Kijana amekwenda kuoa katika familia ya Kiislamu, ataambiwa lete ng'ombe, lete mbuzi, lete kondoo, kwa sababu huyu mtoto ni wa kwanza. Kwa hiyo mama mtu anatakiwa apate mbuzi, sijui mbuzi watatu. Lakini kadhalika baba mtu anatakiwa apate hiki, hivi hivi. Tofauti na ile mahari, kijana bado anarundikiwa mambo mengi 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 mengi, kiasi kwamba lau pesa hile ingetumika katika mtaji ingemsaidia. Yaani mimi nishawahi kusolve ama kushuhudia changamoto moja. Kijana ameoa, ile pesa yake ya akiba ndani yote ameitoa. Yaani kwamba kuna pesa ile ya mahari, labda let's say mahari ni milioni 1, let's say like this, ama mahari ni 800,000, tamam. Ametoa pesa yote ile ambayo ilitakikana ya mahari katoa. Kuna pesa nyingine ambayo ya backup ameiweka kwa ajili ya kuja kusurvive na mke wake, ile pia inatakiwa itoke. Ndio hapo mkaja wa mama, mkaja wa mama mdogo, mkaja wa bibi, mkaja wa shangazi, mkaja wa babu, mkaja wa sijui nani, mamako mdogo, sijui nani. Hayo yote anatakiwa ayatoe mwanaume. Kwa nini msitoe katika hii mahari yake? Yaani kwamba okay, nyinyi mna uchungu sana binti yenu, si ndio? Kwa sababu haya masala ya mikaja na nini ni masala ambayo watu tu wamekuja kuyaleta katika dini, hayana asli katika dini. Ni kile tu kitendo cha watu kuweza kuweka ugumu sana katika sala la ndoa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema bora katika ndoa ni ile aisara, yani ambayo yenye wepesi. Sasa kama nyinyi kweli mwasema kwamba mtoto wenu mna uchungu naye sana, tamam, basi toeni hii pesa katika hii mahari ambayo nimetoa 100,000 ama milioni 1 ama kiasi fulani, toeni hiki, mpeni huyu mama. Sasa kama suala ni la uchungu, uchungu mimi sihusiki nao, uchungu ni wa kwenu nyinyi na mtoto wenu. Sasa kama ni uchungu wa kwenu nyinyi na mtoto wenu, toeni sehemu ya haki yake umpatie mama. That's easy. Lakini leo kijana taambiwa mkaja wa bibi, wa shangazi, Mama atahitajia ng'ombe, bibi atahitajia mbuzi, kuna kuku watatu anatakiwa aende kwa mama mdogo, kuna kuku sita sijui aende kwa nani. Masala ambayo tukirudi katika sheria, wewe mama. Alafu pia hapa kuna watu ambao nawafundisha ni watu wazima wenye watoto, inawezekana wataozesha hivi karibuni. Haya masala mnayatoa wapi kama nyinyi mnasoma dini? Mimi nikisikia hivi alafu kama ni mwanafunzi ambaye anasoma hapa kwangu namfukuza madrasa. Ole wako nisikie. Yaani kwamba wewe haya masala yote haya ambayo unayoyaingiza yanatoka wapi? Wewe ndio unakwenda kuishi katika ile ndoa. Yaani unamwekea vikwazo, kama shida binti wa watu atakwenda kuzipata yeye, kama raha atakwenda kuzipata yeye. Sasa wewe kwa nini unaweka vikwazo, siweke wepesi? Na balaa zaidi inapokuwa imetokea changamoto kule pengine katika masala ya maisha na nini, mama anapokuja kuomba ushauri kwamba maisha kidogo yamekuwa magumu, binti yangu umemtoa mweupe, hakikisha unamtunza awe mweupe kama ulivyomkuta. Sasa hizi pesa simulimaliza nyinyi katika mikaja, basi toa msaada. Sasa tayari mambo yetu yamefikia hatua ambayo ni mbaya, toa msaada sasa, hutoi. Kwa hiyo haya masala, ndoa ya Kiislamu isiwe ni sehemu na sababu ya chanzo cha madeni na matatizo na kadhalika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, katika Suratul Baqara aya 286. Allah anasema Allah subhanahu wa ta'ala haitezi nguvu nafsi yoyote, hailazimishi nafsi yoyote kufanya jambo isipokuwa kwa kile ambacho ipo ndani ya uwezo wake. Sasa ndugu yangu katika imani, kama uwezo wako ni kutoa kufanya tu sherehe ndogo, kuita baba, mama, mjomba, nani, kama uwezo wako ni huo, kuna haja gani ya wewe kuwaita watu na kwenda kukopa kwenye vikoba kwenye nini? Mwisho wa siku harusi imeisha, haya unatakiwa ulipe sasa, unaanza kujutia. Kwa hiyo harusi haipaswi kuwa ya hivyo. Ndugu zangu katika imani, swala lingine la muhimu sana ambalo tutaweza kutamatisha nalo katika hii harusi, jitahidini msionyeshe sana mali ambazo mlizokuwa nazo. Yaani pale katika kutunza, tumieni utaratibu, mtunzeni binti yenu katika mazingira ambayo hasadi haitoweza kuingia. Inakusudia nini? Leo kama harusi yako unataka idumu, usionyeshe neema ulizokuwa nazo. Haya, mama mkubwa anakuja kumtunza, unaenda unamwaga mihela pale cha cha cha, si ndio eh? Unamwaga manguo pale cha. Kwani kama mkatumia utaratibu mkasema, bwana, si tumekuandalia zawadi baada ya harusi, ama pengine hata siku ile ya harusi, kwamba bwana, zawadi zenu hizi hapa, bila kuonyesha watu na kufanya exposition, kuonyesha watu, kuwaonyesha kwamba sisi tuna kitu fulani kwa mtoto wetu, yaani kwamba kuna kitu gani ambacho kitaharibika. Ndoa nyingi sana zimekumbwa na mitihani. Binti siku ya kwanza ameolewa, siku ya kwanza hataki mume wake amuingilie, ilhali anasema pengine huko mwanzoni walishasema, walishakubaliana, siku ya kwanza nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini siku ya harusi, usiku wa kwanza, binti anagoma, hataki, inakwenda mpaka wiki, mwanamke hataki kumuona mume wake hata kidogo. Ndoa nyingi sana tumeshuhudia mitihani mingi. Kwa ukitazama changamoto inayokuja kujitokeza ni kwamba ndoa nyingi zinafanywa kwa ria, kujionyesha. Kwa hiyo katika hiyo ndoa yako jitahidi isiwe ndani yake kuna ria kubwa. Haya, mama mdogo anakuja kumtunza, sawa, lakini si wote ambao watakaosherehekea lile jambo. Kwa hiyo kama jambo litafanywa katika mazingira ya kutojionyesha sana, basi ndoa hiyo itakuwa na baraka sana. Jambo la mwisho ni muhimu sana Watu kujua kwamba suala la ibada, suala la ndoa ni ibada, na ibada yoyote ina utaratibu. Hatusemi mtu anapokuwa ameweka mziki ndoa yake ni haramu. Isipokuwa unakuwa umejichumia madhambi na umepunguza baraka za ile ndoa. Kwa jitahidini sana tena sana, ndugu wazazi, ndoa zenu ziwe katika mifumo ya kisheria ya Uislamu. Watengenezeni watoto wenu wawe katika misingi ya kichamungu. Ndoa isiyokuwa na music inafaa tena inawezekana sana. Jitahidini wajomba, msiwe ni watu ambao wenye tamaa sana na mahari. Ridhika na kitu ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekukadiria katika maisha yako. Hutopata utajiri kupitia binti yako, mjomba wako, anti yako ambaye anaolewa. Kwa kuwa ni mtoto wa dada yako basi hela. Yaani kuna mtu anaanzisha ugomvi wa kijinga kabisa. Hapa ndoa haipiti hapa. Kama mimi sijapata sehemu ya hiyo mahari, haipiti. We nani? We nani? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyinyi wazazi mna masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya watoto wenu. Na mkifanya maskhara, kama mtaona pengine ni jambo ambalo la kawaida, kama mta take easy, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuwauliza, sababu nyinyi nyote ni wachungaji. Kila mchunga ataulizwa kwa kile ambacho alichokichunga. Kwa hiyo jitahidini mifugo yenu mnaichunga katika hali gani? Qu anfusakum wa ahlikum nara, jikingeni ninyi na wazazi, na vizazi vyenu na familia zenu na moto wa Jahannam. Swala lingine la kuhitimisha ni kwamba harusi ya Kiislamu ni ile ambayo inamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuwafurahisha watu. Kwa hiyo napendekeza sana harusi iwe ni yenye Qur'ani, Sunna, inakuwa na baraka sana. Lakini harusi yenye maasi inakuwa na hasara. Msiwaone tu watu, mtu mwezi kaolewa, mwezi wa pili kaachika, na kaolewa kwa mahari kubwa sana. Nini? Ni kwa sababu tu yeye aliamua kumwasi Allah, na Allah anaamua kuweza kufanya nini? Kumwadhibu hapa hapa duniani. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhank, atakayepuuza amri zangu, atakayepuuza maelekezo yangu niliyoyaleta, jinsi gani muishi na mfanye mambo yenu, atakayepuuza, fa innahu ma'ishatan dhank, hakika huyu mtu atakuwa na maisha ya tabu hapa duniani. Yaani Allah kaanza na hapa duniani, atakuwa na maisha ya shida. Kwa hiyo ujumbe huu ni kwako wewe binti ambaye hujaolewa, ushapata mchumba, na ipo siku inshallah Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia utaolewa. Jitahidi kushikamana na hili. Weke katika akili yako kwamba mimi nitaolewa, na nikiolewa nitakuwa ni mali ya mume wangu. Kama mali ya mume wangu, sina haja ya kuwaridhisha watu. Nikivaa natakiwa nijistiri, watu wengine wasinione zaidi ya mume wangu. Nikipaka hina, basi hina itapaswa nipake kwa ajili ya mume wangu. Haya masala ya kupaka vitu haya kwa ajili ya kuonyesha watu, ndio kwenye ndoa wanawake wamekuwa kama mananili maibilisi. Yaani mwanamke hapigi mswaki pengine mpaka, yani asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Mwanamke hapaki mafuta mazuri ndani mpaka wageni waje, ama pengine akiwa anakwenda sokoni, mpaka mume wake kashamzuia na harufu ambayo ni mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu awali walishajitengenezea mentality ya kwamba kujipamba ni pale ambapo kunapokuwepo na watu wengi. Kwa hiyo wewe binti wa Kiislamu ambaye utakayeolewa hivi karibuni kwa uwezo wa Allah, ama pengine utakayeolewa baada ya muda fulani, unayetarajiwa kuolewa, weke katika akili yako ndoa yako ni ya kwako wewe, si ya wale ambao wanaokuja kusherehekea. Wale wanakusindikiza tu. Kama tabu utakwenda kuzipata wewe.
Kutaabika kupata mtoto ni wewe utakayekwenda kutaabika. Kama shida za hapa duniani, ugumu wa riziki, ni wewe utakayeenda ku experience hicho kitu. Nini to overcome this situation? Hakikisha unafuata sheria za Allah. Uwe kipaumbele, usiwe na kiherehere kwamba we harusi yangu mi lazima iwe pambe shoga, lazima yani wajue. Hapana, hakuna haja ya watu kujua. Akijua Allah subhanahu wa ta'ala, fahadha yakfi, fahadha yakfik. Allah subhanahu wa ta'ala akikubarik, fahadha yakfik. Lakini kama utahitaji kuwaridhisha na watu wengine. Kwa hiyo ujumbe wangu ni kwamba jitahidi katika harusi yako, usifuate mkumbo wa watu wa dunia, fuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuelekeza. Ujumbe kwa mama yangu wa Kiislamu ambaye umebarikiwa kupata mtoto, unatarajia kumuozesha, jitahidi sana, sikiliza yale ambayo yameelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na uyafanye. Wewe kijana ambaye watarajia kuoa, jitahidi katika hiyo harusi yako iwe ni yenye kufuata mipaka ya Allah. Hao marafiki zako wanaokwambia kwamba oya oya mwamba, tunachanga pesa pale liwe dundo mwanangu, tunakuja kukesha, ambie kwamba ukeshaji bora ni ule ukeshaji ambao ndani yake anataja Allah subhanahu wa ta'ala. That's easy, that's all. Lakini kama ukeshaji wa hivi, bora mimi chango yenu nsiipate. Wewe baba ambaye unamsimamia mtoto wako katika kumwozesha, wewe mjomba ambaye unasimamia sijui, I mean wewe baba mdogo ambaye unasimamia mtoto wako katika kumwozesha, wewe babu unayesimamia mtoto wako katika kumwozesha na kadha wa kadha, wewe kaka unayesimamia mtoto wako katika kumwozesha, jitahidi muonee huruma mdogo wako. Leo utakapokuwa umekuwa ni sababu ya kuharibu baraka na kuondoa baraka katika maisha ya ndoa ya mtoto wako ama mdogo wako, utakuwa umemfanyia dhulma kubwa sana, na haya masuhulia utakuwa nayo wewe siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, jitahidini sana katika harusi zenu. Harusi ndani yake iwe na Qur'an, harusi ndani yake iwe na mauidha, harusi ndani yake iwe na burudani zisizokwenda kinyume na mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Na naktafi bihadha al-aqal. Kama kuna mtu mwenye swali basi anaweza akauliza, lakini kama hakuna mwenye swali insha Allah tuweze kutamatisha hapa. Kwa hiyo kama kuna mtu mwenye swali ninaruhusu awashe mic. Tamam, bila shaka ukimya ni kwamba masala yameeleweka vizuri. Ninawashukuru na ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awabariki popote pale mulipo, azibariki ndoa zenu, azihifadhi ndoa zetu, atujalie tuwe ni spouses ama tuwe ni watu ambao tuna mahusiano mazuri, lakini kadhalika tuwe ni watu ambao tutakwenda kukutana peponi pamoja na wale ambao tunaowapenda kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya ninayokuambia zingatia, tajutia fia umi isapia, usihubi dunia takwa haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokuambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.